Baada ya uchaguzi wa viongozi wa mashinani wa UDA kuahirishwa mwaka jana,
Harambee! Harambee!
Mapema asubuhi, kinara wa chama cha UDA Rais William Ruto aliongoza mkutano wa wanakamati wakuu wa chama hicho kujadili mikakati ya kuandaa uchaguzi wa wanachama wa mashinani, wale wa kaunti na wa kitaifa.
The NSC was sitting to deliberate on the upcoming grassroots elections as well as the constitution of the party organs. As you are aware, the UDA is determined to conduct a free and fair grassroots election in all the 47 counties.
Kwenye makubaliano ya leo, uchaguzi wa viongozi wa mashinani utatekelezwa kwa awamu 4, chaguzi hizi zikitarajiwa kuanza kutendeka Aprili 26, Juni 22, tarehe 10 mwezi wa 8 na tarehe 24 ya mwezi huo.
All measures have been put in place to roll out the election in four phases as follows. Phase 1, on the 26th of April 2024, the election will be conducted in the following counties: Nairobi County, Narok County, West Pokot County, Busia County, Homa Bay County, Isiolo County, and Garissa County.
Uchaguzi wa viongozi wa kaunti na wale wa kitaifa ukitarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu.
The UDA will conduct the ensuing county and national elections of the party by December 2024.
Uchaguzi huu unajia baada ya madai ya kuwepo kwa sintofahamu chamani, jambo ambalo lilisababisha uchaguzi ule kuahirishwa mwaka jana.
Na nasikia watu wengi wanasema sijui, maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku ingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga.